Na jito lina maji mazuri yaenda ulimwenguni, la meta meta nalo linang'aa, walijua jito hilo na kuita nawe njoo utafute, maana maji yake, maji yake, oh, nawe Baba, nawe, mimi nakuita, oh, nawe njoo, nawe njoo, maana maji yake yapoza, yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Wanywao maji haya wafurahi, waimba kwa shangwe kubwa. Makosa na shida yanaondoshwa, wote waoshwa na Bwana. Ona kuita, nawe njoo utafute, maana maji yake, maji yake, ona uyateke, nawe, na mimi nakuita, njoo baba, njoo mama, utafute, maana hayo maji yake, maji yake, nawe uyateke, nawe uyateke unywe. Jito hilo latoa maji mengi matamu yapendezayo, yaponya magonjwa, yatia nguvu, uchafu watakasika. Mimi nakuita wewe, njoo utafute hayo maji yake Bwana, maji yake Bwana yapoza moyo, yapoza moyo. Haleluya! Mimi nakuita, mimi nakuita ndugu yangu, nawe njoo utafute, utafute, maana maji yake, maji yake yapoza, yapoza, nawe uyateke unywe Bwana.
Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunaliinua juu jina lako, tunakuinua wewe Bwana. Tunashusha miungu mingine yote chini, maana haistahili sifa na wala sifa zetu hatuipi miungu mingine. Tunakupa wewe Mungu wa miungu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Wewe ndiye Mungu unayestahili kupokea sifa. Pokea sifa Bwana, maana wewe ndiye tunayekupenda na wewe ndiye uliyetupenda mpaka ukatoa mwili wako, nafsi yako, ukamwaga damu yako pale Kalvari, ili kila mmoja apate kusamehewa dhambi, ili damu yako ipate kutuosha tuweze kuhesabika kama wenye haki mbele yako, mbele ya ufalme wako ambao ni mkuu na mtakatifu, ufalme wako wa mbinguni.
Ulitununua makabila, mataifa na kila rangi kupitia damu yako hii hii ambayo ni ya thamani iliyoshinda damu za wanyama. Bwana, tunakushukuru, tunasema asante kwa upendo huu. Asante Mungu wetu unayeishi. Asante Bwana, tunakupenda na wewe wajua mioyo yetu. Tazama siku ya leo Bwana, tunaibariki siku ya Jumamosi, tunaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunga malango yote ya kuzimu, tunafunga mauti haina nguvu juu ya kila mmoja mmoja anayesikiliza audio hii. Bwana, nenda kaanze pamoja na sisi siku ya leo ukiwa kama Alfa, na ukamalize pamoja na sisi siku ya leo ukiwa kama Omega. Tunaikabidhi siku yetu mikononi mwako. Nafunga michoro yote ya uovu, kila mauti, kila uharibifu, kila laana zilizoachiliwa kwa vinywa vya wachawi, kwa vinywa vya waganga, kwa vinywa vya manabii wa uongo, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watu wako. Bwana, umenipa mamlaka ya kufuta, ninafuta kwa damu ya Yesu. Tunajiwekea ulinzi Bwana, sisi pamoja na uzao wetu, nenda katulinde pamoja na familia zetu, nenda katulinde Bwana, tunapoingia na kutoka, tukaingie na kutoka pamoja na wewe. Sante Bwana kwa siku nzuri ya leo. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, maana tumetimiza andiko lako linalosema wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, wewe Mungu wa miungu, niko ambaye niko, Elishadai, unashuka unashiriki pamoja nao. Bwana, tazama imekupendeza siku ya leo, siku ya Sabato, tumekutana kwa ajili ya jina lako. Karibu Mfalme, ili uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu Bwana wetu, karibu Mungu wetu, tunakukaribisha. Kanisa lako takatifu linakukaribisha. Karibu katika madhabahu yako takatifu uweze kushiriki pamoja na sisi Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, pia Roho wa kanisa ambaye Bwana ametupa kwa ajili ya kutuongoza katika safari hii tunaoelekea katika nchi ile ya ahadi. Tunaelekea katika ufalme wa mbinguni tunaotarajia unyakuo wa kanisa. Karibu Roho Mtakatifu, sema nasi, tufundishe, tumia mwili wangu, akili yangu, ufahamu. Nenda kaseme na kundi hili ambalo Bwana amelikusanya kwa ajili ya kanisa lake takatifu. Amelikusanya kwa ajili ya ufalme wake wa mbinguni. Ameligonga muhuri wa damu ya Yesu kwamba na wao pia Bwana hawatakosa mbingu. Karibu Roho Mtakatifu, tuko tayari kama kanisa la Bwana sasa. Tumia muda wako sasa, nenda katulishe chakula cha rohoni ambayo ni neno hili la Mungu, ambao ni somo hili ambalo tunaenda kujifunza kama mbegu inaenda kupandwa katika mioyo yetu, inaenda kupandwa katika nafsi zetu na kuua ule ufu na kutufanya tuwe wazima na tunaoishi pamoja na Yesu Kristo. Maana kwa yeye ametuunganisha, tumekuwa wamoja pamoja na Baba Mungu wa mbinguni anayeishi. Sante Bwana Yesu, sifa na heshima ni za kwako na kurudishia. Mimi sistahili kuchukua hata punje. Mimi ninainama Bwana, wewe uinuliwe. Wasinione mimi, wakuone wewe. Mimi ni mtumishi wako tu, lakini wewe Bwana wa mabwana, Elishadai, Elikibo, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, wewe ndiye tunayekuinua. Inuka mfalme, inuka mtakatifu, rinda rakanda rasuni. Inuka Mungu wa miungu, rindere kende renda rakanda. Inuka Bwana, inuka mfalme, inuka Bwana. Tunakuinua juu, tunashusha vitu vyote chini, tunasalenda mbele yako, tunainama Bwana kwa ajili yako, maana wewe ni mtakatifu, maana wewe ni mkuu, maana wewe ni mwema. Una sifa nyingi, una vigezo vingi, hatuwezi kuvihesabu, lakini zaidi ya yote sisi tunakupenda kwa kuwa wewe unatupenda pia. Sante Bwana Yesu, sifa na heshima ni za kwako. Nimeomba kwa jina lako takatifu, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo ya Jumamosi tunajifunza somo linasema lango la wokovu li karibu kufungwa kwa dunia. Narudia tena, lango la wokovu li karibu kufungwa kwa dunia. Uingie ufalme wa mbinguni kabla haujaondolewa. Tutasoma kitabu kitakatifu Isaya 55 mstari wa 6 mpaka wa 7. Isaya 55 mstari wa 6 mpaka wa 7 unasema, Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Tunarudi tena kusoma kichwa cha neno au kichwa cha somo kilichobebwa leo. Kinasema, lango la wokovu li karibu kufungwa kwa dunia. Uingie ufalme wa mbinguni kabla haujaondolewa. Wengi tunatambua tupo nyakati za uovu, wanasema. Biblia inasema tuko nyakati za uovu, lakini vile vile inasema tuko nyakati za mwisho, nyakati ambayo kanisa la Bwana linajiandaa kwa ajili ya unyakuo, nyakati ambayo ufalme wa mbinguni unajiandaa kukusanya kanisa lake kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo wa kanisa, wakati ambao nuru ya dunia hii inakaribia kuondolewa, wakati ambao wale walio wa Bwana wanakusanywa kwa ajili ya kurudia ufalme wa babao walioandikiwa, ambaye ni Baba anayeishi, Mungu anayeishi, Mungu wa mbinguni. Ni wakati ambao magugu yanatengwa na ngano, ngano zinakusanywa sasa na malaika. Maana tukikumbuka walikuwa wakisema, Bwana, mbona tulipanda mbegu lakini sasa tunaona magugu pamoja na mbegu, magugu pamoja na ngano. Je, tutenganishe? Bwana aliwaambia utakuja wakati ambao ndio huu tunaouishi, Roho wake Mtakatifu ambao ni malaika wako duniani wanatenga magugu na ngano. Kuna wengine nyinyi ndani yenu mna ngano na mna magugu, lakini kupitia Roho Mtakatifu anawafanya akili zenu zifunguke, muache maisha ya dhambi, mumrudie Bwana. Ni kwamba ngano zenu zimekusanywa na magugu yameng'olewa. Magugu ni maroho ambayo yalikuwepo ndani yenu yanayowafanya msiukimbilie wokovu, msimrudie Bwana. Kwa hiyo wale walio wa Bwana, wale ambao wameandikiwa kuingia ufalme wa mbinguni, automatically wanakuwa wepesi kumrudia Bwana. Na hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa injili itahubiriwa kila kona. Lakini zaidi ya yote ni kipindi ambacho ushuhuda utahubiriwa kila kona, ili watu wajue mbingu ipo, kuzimu ipo, na wajue kwamba ni nyakati za mwisho, hukumu iko karibu, iko mbioni. Kwa hiyo tunaambiwa ni kipindi ambacho neema ya Mungu inakaribia kuondolewa duniani. Mungu anatupenda na ndio maana injili inahubiriwa, watu wanaambiwa tubuni. Hiki ni kipindi cha mwisho, ni nyakati za mwisho, tubuni. Kanisa linakaribia kunyakuliwa, tubuni. Lango la wokovu linakaribia kufungwa. Tulijifunza majuzi tukaona kwamba pasipo kuzaliwa mara ya pili, Yesu mwenyewe alisema bila kuzaliwa mara ya pili hautauingia ufalme wa mbinguni. Kuzaliwa mara ya pili ni wokovu. Lazima umkiri Yesu, lazima umpokee Yesu ili nafsi yako hii iliyokuwa imekufa na dhambi na mauti ipate kufufuka pamoja na Yesu, na wewe upate kuwa unaishi pamoja na Yesu. Ndio maana tunaitwa tunaoishi, tunaishi, maana ufalme wetu ni wa Mungu anayeishi, sio wa wafu. Kwa hiyo unapopokea wokovu, unapomkiri Yesu, unapoingia ufalme wake, unakuwa umehama ufalme ule wa wafu, ufalme wa Mungu wa wafu Lusifa, unakuwa umehamia ufalme wa Mungu anayeishi, Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo tunaambiwa lango la wokovu li karibu kufungwa kwa dunia. Tunaambiwa msifuate matendo ya uovu, rekebisheni, badilisheni njia zenu. Tukisoma hapa Isaya 55:6 inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Sasa ni kipindi ambacho Bwana anapatikana. Ndio maana anasema mkijinyenyekeza, mkifunga na kuomba, mkaacha njia zenu mbaya, mtauona uso wa Bwana. Ila lazima Tujinyenyekeze, lazima tuache dhambi. Ukiishi kwa dhambi hautamuona Bwana, kwa sababu dhambi ni uasi, unamuasi Mungu. Sasa kama unamuasi Mungu, usitegemee kuonana na Mungu, usitegemee kuonana na Bwana. Ndio maana tunaambiwa kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Bwana anapatikana sasa hivi. Ndio maana unapoona wengi unakuta wanakuja wanaacha njia zao mbaya, wanasema kabisa, mimi mtumishi nikifanya dhambi hii, nikifanya hivi najiona kama najihukumu rohoni. Ni kweli unajihukumu kwa kuwa ni dhambi. Unajihukumu kwa kuwa Roho Mtakatifu aliye ndani yako anaona kabisa fulani huyu kwa kikosa hiki, hata Yesu akishuka leo anabaki. Roho Mtakatifu anatusaidia sana kipindi hiki cha mwisho, hasa nyakati hizi tunazoishi. Ndio maana unaona unapokosea, Roho Mtakatifu anakupa signal haraka sana, rekebisha hapa, omba msamaha hapa, usiache siku ipite leo bila kuomba toba juu ya hili. Hili ni kosa, mashtaka yataandikwa. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hataki lango lako la wokovu lifungwe na wewe wokovu ukose. Lakini tukisoma hiyo hiyo Isaya 55:7 tunaambiwa mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Wapo wengine wanajihukumu, mimi nilikuwa na dhambi nyingi, nilikuwa nikifanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Ni kweli kabisa, lakini lipo lango la rehema, ambao lango hili linatufanya kwa damu ya Yesu tuweze kuliingia. Kwa damu hii inatuosha. Ndio maana alisema njooni kwangu hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu. Usijihukumu, nenda mbele za Mungu. Ni kama yule ambaye waliokuwa wakiomba, mmoja alikuwa anasema mimi ni mwenye haki, mimi niko hivi, mimi niko hivi, lakini mwingine alienda alipiga kifua chake akasema mimi ni mwenye dhambi, sistahili kusogea hata mbele yako Bwana. Lakini angalia, Bwana alimhesabia haki yule aliyojiona mwenye dhambi akamsafisha, lakini yule aliyejiona mwenye haki alikosa haki mbele za Mungu. Kwa hiyo hata wewe inawezekana unajihami, mimi kwa dhambi hii niliwahi kuchinja, niliwahi kuua, niliwahi kufanya sijui masuala ya ambayo hayampendezi Mungu. Ni sawa, lakini liko lango la toba. Je, umeingia lango la toba? Umeenda kumuomba Mungu msamaha? Damu yake umeenda kuiita ili kusafishe? Kwa hiyo tusijihukumu, kwa sababu Mungu anapokuangalia wewe anaona kabisa huyu anatakiwa naye aingie ufalme huu. Hakuna mtu ambaye aliyekuwa anamuuzi Bwana kama Sauli. Sauli alikuwa akikamatwa watumishi wa Mungu, akiwatesa, akiwapeleka mahakamani. Alikuwa hataki hata kusikia masuala ya Injili, alikuwa anapiga vita Injili. Lakini angalia, Bwana alimbadilisha, alimfanya chombo chake kutoka Sauli akabadilishwa akawa Paulo, na ndiye aliyeandika vitabu vingi sana vya Biblia, na ndiye aliyepeleka Injili kwa mataifa. Ndio maana leo wewe unamjua Yesu ni kwa sababu ya miguu ya utayari aliyouvaa Paulo, ambao mataifa tumemjua Yesu pia. Lakini zaidi ya yote tunaona kwamba yeye ndiye aliyepindua ulimwengu, aliufanya ulimwengu upinduliwe, watu wamjue Yesu, Injili itoke kwa mataifa. Sasa wewe unayejihukumu, je, umeenda mbele za Mungu kuomba toba? Mungu ni wa rehema, anamsamehe kila mwenye dhambi. Lango la wokovu likaribu kufungwa kwa dunia. Tunajua ni kipindi sasa hivi tunakaribia kumaliza, muhuri mwingine ufunguliwe. Na huu muhuri mwingine ukifunguliwa ni muhuri ambao kanisa halipo duniani. Kinakuja kipindi kingine ambacho mpinga Kristo ataruhusiwa kudhihirika duniani live akisaidiana na nabii wa uongo, kwa sababu muda wao unakuja wa kufanya kazi duniani kabla dunia haijapigwa. Ni fezi nyingine inakuja. Je, Kabla fezi hii haijaja, wewe jichunguze, kweli miguu yangu yote miwili niko ndani ya ufalme wa mbinguni? Ndio maana tunaambiwa rekebisheni, badilisheni njia zenu, tubuni, acheni dhambi, mumrudie Bwana naye atawarehemu. Bwana atatusamehe. Kwa hiyo tuache kujihukumu, tuache kujiona kwamba kwa dhambi hizi Bwana hatatusamehe. Bwana anakusamehe hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu. Tuingie lango la wokovu likaribu kuondolewa na kufungwa duniani. Biblia inakaribia ondolewa duniani. Neno la Mungu linakaribia ondolewa duniani. Jina la Yesu linakaribia ondolewa duniani. Kanisa la Bwana au watakatifu wa Bwana au raia wa mbinguni wanakaribiwa kuondolewa duniani. Itakuja kipindi ambacho watu watashangaa tu, idadi fulani ya watu wametoweka duniani, na wengine wale ambao kidogo walikuwa wanasikia habari za unyakuo watasema unyakuo umetokea, nimebaki. Usiwe mmoja wapo. Tusiwe mmoja wapo. Tuingie ufalme wa mbinguni, tumrudie Bwana, turekebishe pale tunapoona kwamba kwa hivi vitafanya mtu abaki duniani. Lakini zaidi ya yote tuwafundishe na watoto wetu habari za Yesu, habari za ufalme wa mbinguni, nao wauingie ufalme wa babao. Ndio maana tumeambiwa waacheni watoto wote waje kwangu. Usiruhusu watoto wako wapokee tu mafundisho ya dini mashuleni peke yake. Shule nyingi sana zinamhubiri Yesu sawa, zinahubiri dini, wanasema dini sawa, lakini chini ya dini ile sio Mungu wa mbinguni. Niliangalia daftari la wanangu la dini. Katika daftari ya dini wameandika dini sawa, lakini chini walimchora bundi, wakachora ile alama kama ya tatu ile ya Freemason, na vile vile wakaweka ile nyota ya tano. Hii ndiyo dini watoto wanaofundishwa shuleni. Dini ile ya Warumi ni ya Mungu mwingine. Sasa wewe watoto unaposema kwamba watafundishwa shuleni, ni kweli watafundishwa, watapokea mafundisho ya Warumi, watapokea mafundisho ya Mungu mwingine. Hawatajua kama kuna unyakuo wa kanisa, hawatajua kama kuna utakatifu wanatakiwa waishi, hawatajua kama kuna hukumu na dhambi, kwa sababu hawahesabii, hawaambii watoto au hawaambii watu au hata makanisani hawahubiri habari za dhambi. Wao wanachojua kwamba Yesu alikufa msalabani, tumeshasamehewa, ukifa unaenda mbinguni. Huwezi kwenda mbinguni bila kurekebisha duniani. Kwa hiyo tusaidie watoto. Ni kweli huwezi ukawazuia kwenda kupokea hayo mafundisho ya dini mashuleni, kwa sababu ndio misingi ambayo imetengenezwa, kwa sababu Mungu wa dunia hii kaweka misingi yake tayari ili wengi waende motoni. Lakini wewe uliyejua nuru na rehema, saidia watoto wako wanaporudi, waelekeze injili ya kweli, wamjue huyu Yesu, hata kama kule wanatamkiwa Yesu, lakini wao katika akili zao wamjue ni Yesu wa mbinguni, sio Yesu wa kuzimu. Waeleze, wafundishe ili watoto nao wapokee nuru. Waeleze neno la Mungu, wasaidie, wafundishwe, ili nao kupitia unavyowafundisha unawajenga nafsi zao na wao wanazidi kuwa nuru, ili kanisa linaponyakuliwa inapendeza ukinyakuliwa na uzao wako. Kuna furaha gani unaponyakuliwa afu umenyakuliwa peke yako, watoto wamebaki wanaenda kuzimu? Au watoto wamenyakuliwa, unaambiwa watoto wako hawapo duniani, wewe umebaki, unajisikiaje? Mtengano unakuja kati ya wenye dhambi na wasio na dhambi. Mtengano ni unyakuo wa kanisa. Lango la wokovu linakaribia kufungwa. Pasipo wokovu, pasipo kumrudia Bwana, pasipo utakatifu, hatutaona unyakuo, hatutaweza nyakuliwa. Ni lazima tuwe watakatifu. Nakumbuka hata mimi Bwana aliniambia, liambie kanisa langu, nitakaporudi narudi kwa ajili ya watakatifu tu. Kama sio watakatifu watabaki, maana mimi ni mtakatifu.
Na kanisa langu ni takatifu, na ufalme wangu ni ufalme wa utakatifu. Turekebishe njia zetu, tumrudie Bwana. Muda umebaki mchache, kanisa la Bwana linakaribia kuondolewa duniani. Tuishi maisha ambayo yanampendeza Bwana. Ni kweli tunaishi duniani ambako kuna kama mbwa mwitu. Wapo wengine ambao wanatumika kama miiba, lengo kukupeleka kukufanya utende dhambi. Lakini ukishajua unaodili nao itakusaidia kunyoka katika wokovu wako, sababu unajua unayoshindana naye au unaoshindana naye ni wakina nani na wako upande gani. Ukilijua hili utashika wokovu wako na utaenda mbele. Shetani yuko bize pia. Hawezi kuja kwa umbo kama la shetani, anapambana na wewe, anawatumia wale wale wa karibu yako kukufanya ukose unyakuo wa kanisa, kukufanya umkosee Mungu wako, kukufanya uvue vazi lako la utakatifu. Lakini kwa imani na kwa neno la Mungu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anayeishi ndani yetu, tutayashinda yote katika yeye Bwana tutiaye nguvu. Tuishi maisha ya utakatifu. Muda umebaki mchache, kanisa la Bwana kunyakuliwa, mlango wa wokovu kufungwa duniani. Ndio maana tunaambiwa walio nje ya ufalme wa mbinguni, jitahidi uingie ufalme huu haraka sana kabla haujaondolewa duniani. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya somo la leo. Alfa na Omega ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe. Sante kwa kuwa Roho Mtakatifu umetufundisha somo zuri la leo. Sante kwa kuwa somo hili ni mbegu linaenda kugusa mioyo ya watu.